Of course this is Edgar Edison, Euro Plus TV, na leo niko Matayos na Sewa EPZ. Niko na vijana na wawakilishi wa vijana kutoka Matayos ambao wanasubiri kumwona rais akikuja kulaunch hii project.
Igero.
Ningependa tu kujua maoni yenu kuhusiana na ujio wa Rais William Ruto.
Mheshimiwa William Ruto.
Okay.
Mimi kama chairman mwenyewe, mimi nasema hivi, utawala yote kutoka kwa Kibaki, kutoka kwa Moi, kutoka kwa Uhuru hawakuwahi kanyaga Matayos. Hawakuwahi kanyaga wapi? Matayos. Ruto rais mwenyewe mwenye anafaa aende ten term mbili, amekanyaga Matayos mara tatu yenye haijafanyika kwa history ya Kenya. Na sisi kama vijana tumesema tutasimama na Ruto juu matarajio yetu kwa yeye ni mengi sana. Maendeleo ni mengi sana. Tulitaka hii njia ya Matayos hii tuliambiwa wewe tuliambiwa lami itawekwa 2045. Imagine inawekwa na miezi 3 saa hizi. Sasa tunasema Otuoma kama kiongozi wetu, PJ kama kiongozi wetu, Odanga kama kiongozi wetu, wamesukuma hii maneno mpaka ikaenda mbele, na tunaambia waendelee kusukuma maendeleo mengine kando na hii pia. Sisi kama watu wa Busia, vijana wa Busia, kama wa vijana wa Igero, tumesikia vizuri sana kukimbilia kwa black carpet si rahisi, Si rahisi.
Si rahisi.
Yeye inafanyika huko Marekani, huko nchi za ng'ambo. Lakini vile tumeziona tumeshasema mwewe ngojea vidole tuta. Okay. Odago. Otuoma.
Labda mnieleze katika events kama hizi kuna wale vijana ambao pia wanakuanga na hulka za kuweka rabsha na insecurity. Ungependa kuambia nini vijana ambao labda wanapanga kukuwa na kuvuruga mkutano huu?
Sisi kama sisi
Yes.
Sisi kama eka pause kidogo.
Okay.
Hapa vile tumepanga sisi kama vijana tumesema hatuwezi kataa maendeleo ya William Samoei Ruto. Na mtu yeyote mwenye ataleta vurugu hiyo tutakabiliana na yeye vile ilivyo. Na hata kama tutakabiliana vile ilivyo, sheria itachukua mkondo wake. Sasa sisi tumesema hakuna shida yoyote. Tutam na mkutano ni amani.
Asante.
Maendeleo mashinani.
Asante.